Mechi kati ya Ufaransa dhidi ya Switzerland. Kipindi cha kwanza wameweza kutoka ya goli 1-0 ambapo Switzerland alikuwa ameongoza goli hilo mpaka kuelekea half time. Kipindi cha pili Switzerland waliweza kupata penalti, lakini waliweza penalti hiyo kuiokoa kwa golikipa, na dakika ya 57 ya mchezo Karim Benzema aliweza kuisawazishia goli moja kama ubao ukiwa unasomeka goli 1-1. Karim Benzema tena huyo huyo dakika ya 59 ya mchezo aliweza kushindilia goli la pili, na dakika 75 pia ya mchezo Paul Pogba aliweza kupiga shuti nje ya 18 na kuiandikia Ufaransa goli la tatu. Lakini dakika 81 ya mchezo Haris Seferovic aliweza kuipa tena kurudisha majibu dakika ya 81, na dakika ya 90 ya mchezo kabla ya kuelekea kumalizika kwa mchezo Mario Gavranovic aliweza kusawazisha na ubao ukiwa unasomeka 3-3, na mpaka dakika hizo umeenda extra time au muda nyongeza za dakika 120 ambapo wameweza kutoka suluhu ya 3-3. Kwa hiyo sasa hivi ni hatua ya mikwaju ya penalty kati ya France na Switzerland, nani atakaye ataweza kufuzu hatua ya robo finali. Kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbalimbali.